Assist ilitoka kwa Jean Charles Ahoua.
Na yeah.
Yes, na mchezaji huyu huyu Jean Charles analalamikiwa na baadhi ya mashabiki kwamba pengine anaichelewesha timu kutokana na aina yake ya mchezo labda pengine. Ukimwangalia huyo Jean Charles yeye kwenye mchezo wa jana alichokifanya ndicho kilichostahili kufanyika ama alichoagizwa kukifanya ndicho alichokitimiza, ama ni ukweli kwa aina ya mchezo wa jana pengine alikuwa anaichelewesha timu? Manake hata tulikuwa tunaona kuna wakati mipira haikai kabisa na yeye.
Yeah, ni kweli kabisa. Miongoni mwa wachezaji ambao jana hawakuwa na performance nzuri uwanjani ni Jean Charles Ahoua. Yaani utaangalia vile ambavyo the way ambavyo akiwa na mpira ni yani mara nyingi ambazo Simba wamekuwa wanahangaika kutafuta mpira, na ni mara nyingi hizo hizo ambazo Jean Charles Ahoua akipewa mpira amekuwa akiupoteza. Hawezi kuulinda mpira kwenye eneo lake kwa siku ya jana. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi ya kuwachosha wenzake ambao wanahangaika kutafuta mpira kwa 100% na kuweza kumpa yeye awe ni sehemu ya kwenda kuanzisha mashambulizi, lakini haikuwa hivyo, ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo wenzake walikuwa wanaamini kwenye siku ya jana kwenye mchezo. Na kitu kingine ambacho jana kilikuwa kinachelewesha, nafikiri yeye hakuwa na kitu extra cha kuweza kuisaidia timu wakati pale ambako inakuwa haina mpira. Yani amekuwa sio mtu wa kuweza kurudi na kuweza kusaidia kukaba kwenye eneo la katikati. Hakuwa na ule usharp wa kupokea mpira na kuanza kuamuru kitu kitokee kwa wakati pale ambako yeye amepata mpira, kwa sababu tunaamini kwamba unapokuwa kwenye eneo la namba 10, mara nyingi akili yako inatakiwa iwe ina sensitive haraka sana uwanjani, kwa sababu ukipewa mpira unatakiwa kuweza kunusa hatari ya mtu ambaye anaweza kuja kuchukua mpira kwenye miguu yako, lakini pia uwe tayari una jicho la kumwangalia nani ambaye yupo kwenye sehemu ambayo ni comfortable kwake kuweza kuchukua mpira na kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikawa na manufaa kwenye timu. Lakini unaona kabisa hivyo vitu vyote vilikuwa vitokei kwa wakati huo, na watu wengi ambao wanaongea kuhusu Jean, mimi siwezi kubishana nao kutokana na kile ambacho jana pia kilikuwa kinatokea. Na ndio maana wakati tunajadili hapa nilisema kwamba naona kabisa kuna umuhimu wa mtu kama Awesu Awesu kuingia kwenye eneo lile, kwa sababu kwanza Awesu Awesu yupo sharp kufanya mashambulizi kwenda mbele, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana jicho la pili la kuweza kupiga pasi ambazo ni elekezi kwa mchezaji, na unaweza ukashangaa hiyo pasi ambayo imepigwa moja kwa moja ikaweza kwenda kutoa kitu ambacho kina manufaa kwa timu. Na kitu kingine ambacho nilikiona pia kwa jana ni kutokuwa na tunasema umakini mkubwa kwenye eneo la katikati ya uwanja. Ndio wanakaba vizuri, lakini jinsi ya kuweza kumiliki mpira kwa muda mrefu ilikuwa ni shida kwenye eneo la katikati la Simba. Walikuwa na viungo ambao wana sifa ya kukaba sana kuliko kuchezesha timu. Na hata utaangalia jana pasi nyingi ambazo alikuwa anapiga mtu kama Fabrice Ngoma, nyingi zilikuwa zinaishia miguuni kwa maadui. Namna gani ambavyo hamwezi kulinda mpira kwa asilimia nyingi kwenye eneo la katikati ya kiwanja, ndio namna ambavyo mnashindwa kuwa na mipango mikakati mizuri ambayo inaweza ikaisaidia timu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo for me nafikiri Jean Charles Ahoua kuna namna ambavyo Simba wanamdai kutokana na ile performance ambayo tuliambiwa kutoka nayo huko ambako alikuwepo. Nafikiri bado kuna kitu ambacho anatakiwa kukifanya cha ziada ili kuweza kulipa deni kubwa ambalo wanasimba wanamdai pamoja na viongozi ambao walihangaika kuhakikisha kwamba wanamleta kwenye timu yao.
Bado tuko na Simba, lakini pia nguvu kubwa jeuri pana tunapewa na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ruti mwelekeo direction dira itakuwa inasoma viwanja vya Mnazi Mmoja kule Ilala.